Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Mtazamaji, tupo na Mchome, shabiki maarufu wa klabu ya Simba, lakini pia leo yupo kwenye jambo la entertainment, jambo ambalo Masantula leo ni siku yake ya kuzaliwa ama anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mwaka 2024. Nipo na ndugu yangu Mchome katika usiku wa Masantula. Leo ndugu yangu nataka tuzungumze mambo ya entertainment, masuala ya mpira leo tupa kule, kwa sababu kuja kwenye shughuli ya watu kupitia humo. Kwa nini uko hapa Mchome?
Nilialikwa na ndugu yangu Masantula kwa niaba ya kuja kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Na mimi nikaona sio mbaya kwa sababu ni ndugu yangu, jamaa yangu, mdogo wake na tajiri yangu, kwa nialika, nikasema fresh, ngoja nije tusherekee, na ndio maana niko hapa kwa niaba ya kusherekea usiku wa leo. Kumbe entertainment mwanangu tamu, unaona vijana tunavyoshine.
Huku patamu.
Pendeza. Patamu huku.
Upakubali.
Sana sana sana.
Kwa tegemea kuendelea kukuona huko.
Ya entertainment nitakuwepo kwenye mpira kote nitakuwepo.
Bwana Mchome, kuna jambo ambalo lina trend sasa hivi. Unasema najua wewe ni binadamu ambaye ana jicho la VAR, ambaye anaweza akaona matukio ambayo kwa binadamu wa kawaida hawezi kuona kwa jicho la tatu. Bwana, kinachoendelea sasa hivi kwenye entertainment ni kwamba Dulla Makabila na Haji Manara, bonge moja la bato ndugu yangu. Huyu kachukua mke kaoa, huyu alimwacha. Huyu kamtungia nyimbo bwana mpaka polisi, ngoma ilienda mpaka polisi. Wewe ulionaje ile kwenye jicho la VAR ile?
Katika jicho la VAR bwana, Dulla anatuangusha wanaume kabisa. Unajua iko hivi, kila mwanaume katika maisha ana historia ya mahusiano aliyopitia. Yaani unapokuwa gentleman, kuachwa ni sehemu ya maisha ya kila mwanaume. Ukiishi na mwanamke mzuri hauna hela, ni sawasawa na kuchukua buyu la asali ukalifungia kwenye chumba cha watoto, lazima watailamba tu. Haki ya Mungu.
Mchome.
Nisikilize, huwezi kumiliki mwanamke mzuri hauna hela.
Mchome. Mbona anazo?
Wanawake wazuri wanahitaji vitu vitatu. Wanahitaji status, yani umaarufu. Wanahitaji muonekano, yani mwanaume una muonekano. Kitu kingine wanahitaji pesa. Ushaelewa?
Unahitaji cha kwanza
Pesa. Cha kwanza status, umaarufu ule. Ushaelewa? Pili wanahitaji muonekano, yani akiwa na ule mwanaume anakuwa na muonekano gani? Anajifeel yeye ni nani? Ushaelewa? Kitu cha tatu wanahitaji hela. Ukiangalia hii bato ya Dulla na Manara, sawa, Manara anamzidi kila kitu Dulla, anamzidi umaarufu, anamzidi hela, anamzidi status, anamzidi muonekano. Manara anatembea na bodyguard. Sasa utajenganisha na Dulla Mbabe. Mimi nachomshauri Dulla awe mpole tu, ile bato haiwezi.
Dulla Makabila.
Manara ana watu, Manara ni mtu mkubwa nchi hii. Hata kama yeye Zailisa angekuwa dada yake, angemshauri awe na Manara. Yaani mimi sikufichi, hata mimi ningekuwa na dada, bato ya Dulla na Manara, naambia mdogo wangu nenda kwa Manara ukaenjoy.
Bwana Mchome.
We
Kwa dada yako, ungekuwa ni mdogo wako ungemwona yeye endelea tu.
naambia nenda sasa, unaenda kwa msanii hadi apige show ndo muishi, maisha yanakuwaje? Manara mitipula tu. Tigo mitipula, GSM mitipula, wewe unataka nini tena? Ni ambassador wa balo, nani ni balozi karibia makampuni sijui 10 10 na mahela yanaingia. Sio taka shida. Shida ya nini? Wale mabinti washamaliza, wanajielewa. Wanawake wa sasa hivi wanajielewa, hawataki tena ujinga ujinga, wanataka maisha.
Mchome. Bwana wanasema ndoa ya fasheni mara ndoa ya Instagram.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Manara yule ana brand. Kwa hiyo hawezi kuishi maisha kama Dulla Makabila au ya mtu mwingine, ile ni brand. Maisha yake ni brand. Pale wanamuona Manara anachokifanya anajibrandi, ile ni brand. Wewe angalia Zailisa ashakula madili mangapi kwa sababu amekutana na Manara. Akaunti yake ya Instagram imekuwa kubwa baada ya kukutana na Manara. Kwa hiyo dada yangu Zailisa, umefanya chaguo sahihi. Na kama ungeweza kamloge Manara atulie na wewe.
Mchome.
Haki ya Mungu, kama anaweza amloge atulie. Ile ni nafasi adimu. Sikiza, amemkuta Manara hana mke hata huyu. Ile ndio nafasi aliyoipata. Kwa nini asiitumie? Mimi Zailisa, kama kwenu kuna mganga, kamloge Manara atulie. Nafasi adimu sana. DM ya Manara inajaa wanawake hivi wanaomba request.
Mchome.
Wale watu maarufu babu. Ufikia na followers karibia sio milioni ngapi, ufikia wangapi wanamtaka Manara. Zai, umepata bahati, usichezee. Achana na wanaume wenye vilastalasta, hawana maisha yale.
Omba Mungu.
Omba Mungu kwangu pakavu. Achana nao maisha. Manara amekuelewa. Manara ana mambo mengi. Ushaelewa? Yule mzee kashamaliza ujana. Zai, tulia mwanangu, kula bata, kula maisha.
Wanasema ndoa ya Instagram mara ndoa ya fasheni.
Yaani sikiza nikwambie, hata mimi nikioa siwezi kuficha. Yale ni matashtiti ya watu wa pwani. Sio watu wa Dar es Salaam nini. Alafu Manara mtu mkubwa, hawezi kuoa akaficha. Kwamba mke sio pambo la ndani, pambo la ndani. Kama una piskali ioneshe.
Watu wanasema mpaka anaoshana miguu na posti Instagram.
Mahaba. Unajua Manara amekuwa motivation wa watu wengi kwenye vitu vingi.
Hata wewe.
Yaani mimi amenivutia sana ile lifestyle. Sema ni hela sina. Mimi na hela naishi vile. Ukitaka Manara ameoa, usitake Manara ameoa. Utake Zailisa mke wa Manara, usitake Zailisa mke wa Manara. Hawaachani. Wale watu hawaachani. Tutaongea hadi tutachoka. Wewe ukivuta draw hivi, mitipula, ukivuta friji, juisi, samaki, kuku, kila kitu na mfanya kazi kawekewa. Wewe unataka nini kingine? Akitoka anaingia kwenye renji. Mama unataka kwenda wapi? Hayo maisha ya kupanda daladala kwa Dula sha sahau.
Bwana Mchome, kuna jambo bwana Rushaina na Dulla Makabila wataka waunge bato pale ngoma iwe.
Yaani Dula anazidi kujizalilisha. Achane nayo mambo, akubali Manara kamzidi kete, awe mpole, afocus kwenye mambo yake. Masuala ya kwanza sio demo aliachwa na Manara na wewe unaenda kumchukua ule ni ushamba. Kwa sisi wanaume akandaziwa, tunamwona ni mshamba, hajakaa jandoni. Mwanaume alikaa jandoni hawezi kufanya ujinga kama ule. Eti unaenda kulipiza. Kisasi chake kitakiwa kiko hivi. Manara sikakuchukulia demu. Tafuta demu mkali zaidi yake. Ushaelewa? Alafu vimba naye.
Sio Rushaina
Rushaina kaachwa na Manara bwana, ana uzuri gani wa kawaida yule binti? Mimi simuelewi. Kwanza kaachana na Manara tu kibao wamepiga piga. Sisi tunaona kina Konde Boy wanautupa ukota. Kwa ina maana Dula anajaribu kuumiza moyo wa Manara. Lakini Manara amepata chaguo sahihi. Zailisa ni mwanamke mstaarabu, mpole. Mimi namuelewa sana shemeji ya taifa.
hana baya.
Ana baya. Kwa Dulla Makabila atafute kama yeye ni mwanaume na anajikubali, atafute pisi. Ushaelewa? Zaidi ya Zailisa nchi hii haipo.
Pisi zaidi ya Zailisa.
Nchi hii haipo. Kwa atahangaika sana. Hamna mwanamke mzuri nchi hii kama Zailisa.
Mchome.
Nisikilize, ana kila siku.
Kuna vyombo Mchome, hujatembea Mchome.
Hem, niambie umbo la Zailisa namba ngapi? Ile chuma iko kwenye standard. Kila kitu kipo kwenye engo. Kila kitu kipo kwenye standard. Tuache sifa za kijinga. Yule demu ametulia, pisi, wa pisi imepoa ile. Kwanza ni Dula angeweseka. Wa pisi imetulia ile. Mimi nimwambie tu ndugu yangu Dulla Makabila. Oya, nchi hii pisi kama ile hamna. Type ile hamna. Labda uvuke uende India. Ukatafute Mamisi World ndio uje ushindane nao Bongo. Lakini kwa mademu wa mtaani anatupa ukota, njaa ngumu. Kazi anayo.
Bwana Mchome, leo bwana Taifa Stars wanarejea Tanzania. Umeona vipi kwenye jicho la VAR?
Awaje waje tu tuendelee na maisha yetu.
Shida nini?
Wale kocha alisema bana, sisi tunaenda kule kuchukua uzoefu, tukamtukana. Kiko wapi? Wachezaji tuache kuwabembeleza. Timu ya taifa tatizo tunapoita wachezaji tunawabembeleza sana. Wachezaji wajiona mastaa, wanakuja wanarukaruka. Tuachane na hayo mambo. Unataka kuja, hautaki kwenda. Timu ya taifa itafanya vizuri, lakini tukiendelea kubembeleza wachezaji mambo yatakuwa haya haya. Waje, mimi nimefurahi kwa sababu nimemiss kuona ligi inaendelea. Kama hivi imetoka fresh, maisha ya kawaida yaendelee. Yeah.
Bwana Mchome, Benchika. Bwana anaweza bwana ndugu yangu anaweza akamchukua Algeria.
Benchika bana, mimi niliwaambia Benchika pale ataondoka. Kwa sababu gani? Kinachoendelea ni utoto utoto. Ule utoto hawezi kuvumilia. Haki ya Mungu.
Mchome.
Mashabiki sisi wenyewe wapuzi. Haya, ukiangalia timu usajili tunaofanya, kiongozi.
Nani kasema hilo neno kwanza?
Unajua kwa nini sisi tunaitwa wapuuzi na viongozi? Kuna yule jamaa aliyetunga jina la Madunduka. Eti anaitwa apewe tuzo kwa kuitukana timu yake, naye anatoka anaenda kupokea hela.
Kaenda kapokea hela.
Sasa kiongozi akisema sisi wapuuzi tunamlaumu nini? Kwa sababu wewe umetukana timu yako, wale jamaa wamekupima akili. Wamekuta njoo wakuona una akili. Mimi siwezi kukubali ile tuzo ya kuitukana timu yangu.
Mchome. Bwana Mzalamu aliita jina la Madunduka. Alizungumza akiwa Zanzibar mwaka jana michuano ya Mapinduzi. Baada ya Simba kutolewa, akasema wanatupangia wachezaji gani hawa Madunduka.
Haya niambie.
Sasa juzi bwana Alwatan Amza, shabiki wa klabu ya Young Africans, pia ni kiongozi mmoja ya tawi la Young Africans, alimzawadia shilingi taslim 500,000 bwana Mzalamu wa Simba, na Mzalamu akapokea ile pesa. Unaona haikuwa kwenye namna gani kwa jicho la kiVAR?
Yaani ile pesa ni sawasawa na umevua nguo hadharani, umetembea uchi mtaani, afu mtu anakuita, "Na mwanangu wewe jasiri sana, chukua kanywa soda." Kama una akili timamu huwezi kupokea ile hela. Ile hela anakutukana kisaikolojia.
Wewe ni mjinga.
We mjinga. Ushanielewa? Sema sisi ni wapuuzi. Na kiongozi kaona sisi ni wapuuzi. Na mashabiki tunadhihirisha upuuzi hadharani. Kwa nini Mangungu asiwaambie sisi ni wapuuzi? Wewe unatoka umetukana timu yako, eti unaitwa upewe hongera kwa kuitukana timu yako, unaenda unapokea. Wewe si mpuuzi msaidizi wewe. Wanatuzingua babu.
Anakosea.
Wanakosea sana.
Bwana Mchome, benchi ukisikia Benchika anasepa, utakuwa utashangaa.
Hapana. Yaani hicho kitu nilikitegemea. Yule kocha ana hasira. Ina maana yale maamuzi yanayoendelea yeye hayaafiki. Kwa yule kocha lazima aondoke.
Kwa hiyo tukaa timu ya wapuzi.
Hawezi kukaa timu ya wapuuzi. Benchika kaa timu ya wapuuzi. Aongoze wapuuzi. Ni ngumu sana.
Kwa ngoma inaweza ikawa ngumu.
Ngoma ngumu. Na nimesikia mashindano yamehamishwa, yanatolewa Tanzania kwa wapuuzi, yanapelekwa Zanzibar. Ina maana hadi huku tushaonekana sisi wapuuzi. Mashabiki wa huku wapuuzi. Hamna sababu ya kuhamisha mashindano zaidi ya upuuzi. Tushaonekana si wapuuzi. Kwa bwana hata Zanzibar kule kuna watu wanajielewa.
Bwana Mchome, neno gani ambalo ukawaambia Watanzania?
Mimi niwaambie tu jamani, Haji Manara anakula raha. Haji Manara ana enjoy. Tutafute hela. Hela.
Wacha kutoa visingizio.
Jamani, tutafute hela. Hela za kufanya ukaishi maisha unayoyataka. Ukiwa na pesa unaweza kumiliki mwanamke unayemtaka. Ukiwa na pesa unaishi lifestyle unayoitaka, haupangiwi na mtu. Tunaona leo Haji Manara akiamua anamposti mke wake anamosha miguu. Anamposti.
Watu kwa nanuna.
Watu hela.
Watu wanakasirika.
Hela. Unajua ukiwa una pesa hata ukioa una uwezo wa kukaa saba. Unanielewa? Unatawa mwanaume, una hela. Lakini leo mimi naoa leo, kesho kofia mtaani utafuta hela. Wanangu, tutafute hela. Watanzania hela ipo. Ukiwa na pesa unaishi kwa amani. Pesa inaleta vitu vingi. Inaleta urafiki, inaleta undugu, inaleta heshima. Tupambane, tutafute pesa, tuache maneno maneno.
Tuache visingizio.
Tuache visingizio. Yeah.
Bwana Mchome, shukrani sana, next time tutakutana ndugu yangu. Huna baya.
Pamoja sana. Pamoja sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.